Mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Nadhani nitaanza kwa kuuliza hili swali ambalo limeulizwa na Kipsichit Bureti na amelielekeza kwako Paul. Anasema kwamba iwapo mwananchi hakuhusishwa katika kulibuni jopo hili ambaye kulingana naye limebuniwa kwa kukiuka katiba, mbona sasa mwende katika maeneo ya mashinani kutafuta maoni yake na kwanza kabisa hamkumhusisha wakati wa kubuni hili jopo? Ni kweli mwananchi hakuhusishwa?
Unajua, wacha niseme kwamba rais wa taifa huwa na majukumu yake, na jukumu moja ambao mamlaka na majukumu moja ni kwamba lazima alete uwiano katika makabila huku nchini na atulize na amani. Sasa huwezi kumfuatilia kusema kwamba ushampatia majukumu ambayo atafuatilia, halafu umfuate kila siku mwambie hili nataka ulifanye hivi, lingine nataka ulifanye vile. Sasa katika maoni yake akaona kwamba kuliweka hili jopo kazi ndivyo atataka kwamba kuzingatia mambo ya amani. Kwa
Lakini kuna katiba ambayo pia anataja kwamba katiba mbona isiheshimiwe, kwa sababu katiba nayo pia ndio imesema kwamba mwananchi sharti ahusishwe katika baadhi ya maamuzi.
si kweli anavyosema kwamba katika kila jambo ambalo lafanyika katika viongozi lazima kuwe ahusishwe mwananchi katika kila jambo. Kuna jambo ambao lazima utamwasikiza wananchi, lakini iweze kawa kwamba katika kila siku jambo lolote ambao utakamilisha kila siku lazima tena uende kwa wananchi. Watu washakupatia majukumu kama rais, basi jukumu lazima ufanye hiyo kazi ambayo upatiwa hao majukumu, na uweze kuwa katika njia moja umepatiwa mamlaka ya kutimiza hayo majukumu, halafu uwe kila siku lazima ufuatiliwe na uambiwe kwamba hili utafanya kwa jambo kwa njia hii ama lingine.
Kwa hivyo sasa mnapoenda katika maeneo ya mashinani, kwa sababu umetueleza baadhi ya mambo ambayo mnayatilia maanani wakati mnazuru hizi kaunti, mnapokea maoni ya mwananchi kwa kutumia taratibu gani?
Watu huitwa viongozi mbalimbali kama viongozi wa vijana, viongozi wa makanisa, walemavu, wazee, wanawake, na sisi kwa kutangaza katika redio kusema kwamba tuaja katika kaunti fulani na tutakuwa huo mji siku gani na masaa gani na kama ni hall, tusema ni hall gani ambayo tutakuwa tumekuja. Na watu tutakusanya viongozi ambao wanajulikana katika hawa masehemu mbalimbali ya hiyo community. Halafu wote tutakutana nao na tutaanza kuwasikiza katika lila jambo. Kama jambo la ufisadi, tutawapatia 1 hour, kama kupatia dakika 30, na tuwasikize hisia zao katika hilo jambo, hivyo hivyo mpaka jioni.
Na juma lililopita mlikuwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, wapo sijakosea. Je, maeneo mengine mnatarajiwa kuzuru lini? Kwa sababu muda ndio huo unayoyoma na kufikia sasa mmezuru kaunti 15 peke yake. Je, mmejipangaje katika siku zinazokuja?
Tumetoa orodha ambayo itatupeleka katika kaunti kama 8 9 hivi kila mwezi. Tutajaribu kufikisha kama kaunti 9 10 katika kila mwezi, kusema kwamba kutokana na leo tutahitaji labda wiki zingine kama 6 ama 7 hivi kukamilisha ambao kaunti ambazo ziko.
Kwa hivyo tutarajie sasa ni lini mtaanza ziara zenu tena? Mwezi ujao?
Ziara wiki ijayo tena tuko safarini tena, ndio tunaenda safari wiki moja, tuarudi Nairobi, tunapumzika, tunafanya kikao kingine Nairobi, tena tunaanza safari tena. Kwa hivyo katika kila mwezi tuko safarini wiki 2. Na katika kila wiki lazima tuende kaunti kama 3 4 hivi.
Na kwa hivyo ripoti ya mwisho mnatarajiwa kumkabidhi rais lini haswa? Kwa sababu kuna pendekezo ambalo mnalitoa kwamba huenda mkaagiza muda zaidi ili kuweza kutimiza yote ambayo mmepewa, kwa sababu ya mnaona kwamba mambo mengi huenda yamechelewa. Je, mnatarajiwa kumkabidhi rais ripoti lini na ni nini haswa ambacho kimewasababisha kuwa nyuma ya ratiba ambayo ilipangwa?
Katika taratibu wa kazi yetu ilikuwa tupeleke hii ripoti mwishowe wa Mei. Lakini kuna muda mwingi sana ambao ulipotezwa mwaka uliopita katika mambo ya kujipanga kikazini.
Na yawezekana kwamba kufika Mei bado tutahitaji mwezi mwingine mmoja ama mbili ndio kukamilisha ile ripoti. Lakini tulikuwa katika Kenya Gazette tumeambiwa kwamba kama itahitajika tuweza kufanya ombi ya kusema tuongezewe muda, na ikifika katika Mei na tuone kweli hatutaweza kuwa tumemaliza hiyo ripoti, tutaitisha muda labda mwezi mwingine mmoja ama miwili.
Na umetutajia kwamba pale muda ulikwisha kwa sababu muda mwingi ulipotezwa kwa sababu ya mambo ya kujipanga. Kujipanga kwa aina gani? Na kwa swali la pili, kuna wengine wanasema ni kwa sababu wanaoketi katika hili jopo wanashikilia majukumu mengine mazito, wakiwemo maseneta, mawakili, wafanyabiashara ambao wana majukumu mengine mazito. Huenda hapo ndio pia mmepotezea muda kwa sababu wengi wenu hampatikani. Ni kweli?
La, katika tukianza kazi, Kenya Gazette ilitoka mwezi wa Mei, na ile cycle ya budget ya kila mwaka ilikuwa budget ilishapitishwa. Kwa hivyo hata sisi sasa kuja na kuanza kutafuta pesa za kuanza kazi, palikuwa na shida ya kwamba lazima treasury tena wajipange, waanze kujua kwamba pesa hizi jopo kazi zitatoka wapi. Ilikuwa sana mipangilio ya pesa ya kiserikali ndio tukawa kuna muda mwingi sana ambao ulipoteza, ambao tungeweza kufanya lolote mpaka pesa zikapatikana ndio tukaanza kazi.
Kwa hivyo si kwamba nyinyi ni mko busy sana mpaka hampatikani kutekeleza hili jukumu.
La, ndio nasema mpaka leo sasa tunaweza kuenda kaunti kila wiki mbili katika mwezi, tuko safarini.
Mohamed Raka akiwa Zalamkadze kwa Jaula anasema jopo halina faida yoyote na Mkenya ni kufuja pesa za umma na kuwa wanahadaa wa Kenya walalahoi na kufurahisha viongozi. Mwingine anasema sioni haja ya jopo kazi hili kuzuru sehemu mbalimbali za nchi wakiharibu tu pesa za mwananchi kwa sababu ya manufaa ya watu wachache tu. Ni Tomkin Baraza. Mwingine anasema Zubeida muulize Mwangi na kujalini Kiambu County. Ni Joseph kutoka Kikuyu. Je, ni kwamba ziara hizi zenu mnalenga kufuja pesa za umma bila manufaa yoyote kwake?
Ukweli kwamba Kenya iko na shida, na shida ambayo yenyewe tumeiona, na kwamba miaka 50 kutoka tupate uhuru mpaka wa leo siasa inatugombanisha. Hata uchaguzi uliopita tuliona kwamba tena ugomvi ulianza tena. Kwa hivyo mtu wa kusema kwamba jopo kazi halina kazi litafanya ni kwamba unasema hatuna shida lolote, na shida hizi zinaonekana waziwazi, na hatujaweza kaa chini kitaifa kuulizana kwamba tutafanya nini ndio hizi shida tuziondolee moja kwa moja. Kwa hivyo kazi ya jopo kazi ni kuangazia sasa hayo maswala ambayo yamekuwa yakitutatiza miaka hiyo yote.
Na hapo ndio swala lingine limeibuka, na ni muhimu swala hili limeibuka kwa sababu wanauliza ndio matatizo haya yamekuwepo katika jamii kwa kipindi kirefu, na ndiposa tulikuwa na kamati kama ile ya NCIC na TJRC, kamati hizi kwenda kutathmini na kuangalia hali ilivyo nchini na kutoa suluhu. Wengi wamefanya kazi kwa kipindi kirefu, ripoti zinatolewa. Sasa kuna haja gani ya kubuni jopo lingine ambalo linatekeleza majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na kamati hizo, na sasa hadi sasa suluhu haijapatikana? Mmoja akauliza tofauti yenu na ile kamati ya NCIC ni nini hasa kwa mfano?
NCIC ni uwiano peke yake wa makabila, na katika kazi zao hawaangazii mambo mengine kama tulivyosema, mambo ya maadili, mambo ya kuwa na roho wa kitaifa ambao yametatiza nchi. Kwa hivyo ukiangalia TJRC, kazi ya TJRC ilikuwa kuangazia watu wamekosoa kivipi na serikali, lakini jopo kazi leo linaangazia uwiano wa wananchi wenyewe, si mambo ya serikali. Lakini mbona sisi wenyewe tunapigana? Ni kwamba zile ripoti ambao ziko haziangaziwi ama labda hazisaidii ama ni hisia za mwananchi mwenyewe katika ni maisha yake kitaifa. Hayo ndio hakuna mtu ameongea naye kumuuliza ni nini kweli katika hisia zao unaona mambo yaendelee vile ungetaka.
Naam, na bado nitauliza swali hilo japo kwa maneno tofauti. Ni nini ambacho kinawapatia imani au ni nini ambacho kitampatia mwananchi imani kwamba hatimaye yale ambayo amekuwa akiyasema mwaka nenda mwaka rudi hatimaye ataweza kutimizwa kupitia kamati yenu? Kwa sababu kamati ngapi ambazo zimebuniwa kufikia sasa? Ripoti ngapi ambazo zimetolewa kufikia sasa? Hakuna kati ya ripoti hizo ambazo unaweza kusema imetekelezwa kwa ukamilifu. Je, nini ambacho kitampatia hakikisho mwananchi kwamba akitoa maoni yake sasa yataweza kutekelezwa na BBI?
Hakikisho takuwa kutoka kwanza. Kwa sasa kuna watu wawili ambao wanaongoza siasa za Kenya ambao wameshikana. Kitambo ilikuwa kwamba jambo lolote likienda kuangaziwa, mambo ya kisiasa huingilia, watu wanaanza kubishana kisiasa. Lakini sasa pande zote za kisiasa zimeshikana na halijafanyikana tena nchini miaka yote kutoka uhuru. Hatujaweza kushikana pande zote za kisiasa katika jambo moja. Lini la kwanza kwamba tumeona hilo likifanyika. Hiyo ndio ipatie watu imani kwamba hao viongozi wawili washashikana, washasema tutatimiza jambo, kwa kweli hilo jambo litatimizwa.
Na wanaodhania kwamba kamati hii imebuniwa ili kutimiza mahitaji au matakwa ya wachache na kuwaangamiza ama kuwaathiri wengine kinayahe au walalahoi na kuwafurahisha kinayahe viongozi wale wakuu serikalini. Je, ni kweli kwamba nyinyi haswa mnalenga kuwafaidi wachache?
Sasa hilo labda tugoja tu tuone ripoti ambayo tutatoa na watu wataona kweli kwamba hakuna jambo kama hilo katika kazi zetu.
Na mwingine anasema muulize, kila penye wanatembea watu hawaongei kuhusu kupunguza vyeo, ni kuongeza tu. Huyu ni Timothy akiwa Nairobi.
Kwa sasa hakuna jambo tumesikia ambayo ya kupunguza vyeo za serikali. Kama nilivyosema, watu wangependa kupanua serikali, ndivyo majamii wengi wa kitaifa wawe katika serikalini.
Mutua wa Anna akiwa Makueni anasema kila commission Kenya yataka kuongezwa muda zaidi, wapore pesa za wanyonge. Mngekuwa na nia nzuri ya Kenya, mngekuwa mmemaliza hii kazi na kupeana ripoti. Nani hajui shida yetu Kenya? Utamwambia nini Mutua?
Kama tulivyosema, lazima uongee na wananchi katika haya mambo yote. Mweze kukaa chini katika darasa ama katika boardroom na mwanze katika hisia zenyu kusema kwamba mnaelewa hisia za watu wote. Kwa hivyo ni muhimu kwenda kuongea na watu, labda kuna jambo ambao wangetaka kuongezea kutokana na mara ya mwisho ambao waliongea katika hizi jambo. Ndio tena tukae tena na wataalamu na nao watuambie labda katika hisia zao nini tunaweza washauri ambao walitutuma hizi kazi.
Na wale ambao labda wanadhani kwamba nyinyi kazi yenu sasa mnataka tu kupora pesa, kutumia pesa, kujifaidi, kuwafaidi wachache, na ni wale watu ambao mnatarajia wajitokeze katika mikutano hii waweze kutoa kauli zao, mnaweza kuwashawishi vipi kwamba wakuje waweze kuchangia na kwamba wataona matunda? Mnaweza kuwashawishi vipi hasa wale ambao wanaonekana hawana imani nanyi?
Ndivyo nisema watu waangalie sana kwamba ndio mara ya kwanza watu kushikana kisiasa. Viongozi vinara wawili ambao walikuwa katika pande zinagombana katika uchaguzi wamekuja ambao wameshikana na wamehakikishia watu kwamba katika huo uwiano wao tutaweza kuzingatia masuala kadhaa ambayo yamekuwa kitatiza, na wamesema kwamba ile ripoti itakuja wataikamilisha. Hakuna mtu aliyewatuma kusalimiana, hakuna mtu aliyewatuma kupatana. Katika mapenzi yao yote wawili ambao walitaka kufanya hayo. Kwa hivyo lazima tuwe na imani ya kwamba hiyo njia wameanzia kwamba watakamilisha na vile walivyosema.
Naam, shukran sana. Kulingana na Paul ni kama already wako na jibu. Je, ni nini ingine wanatafuta? Ni Habil Okumu nikiwa Kayole. Shukran sana Paul Mwangi kwa kuwa nasi hii leo katika taarifa zetu kutuangazia kuhusu umuhimu na majukumu ya BBI na mahala ambapo wamefikia kufikia sasa. Na shukran sana kwa mchango wako mtazamaji. Ukiwaona katika kaunti yako unaweza kufika pale uweze kuwa Kuwaeleza kinachokukera. Hata wale ambao mnasema kwamba wanafuja pesa, mwende pale muambie hisia zenu, watakuwa wakizuru kaunti nyingine zaidi. Shukrani sana kwa kuandamana nasi. Tunazo taarifa kemkem ambazo tumekuandalia ambazo zitakujia muda usio kwa mrefu ukiwa naye Ali Manzu, lakini pia tunakuchapishia toleo letu la The Standard ambapo utapata taarifa kwa ukamilifu hapo kesho kwenye gazeti lako la The Standard. Tutakuwa tukikuonyesha sasa hivi picha za jinsi uchapishaji huu unafanyika. Magazeti yako tayari yanapita pale. Na nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.